Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila ya kuwasahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu ukafika huku kwetu katika sura kama hii unayoiona. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Mpenzi mwanaharakati, karibu katika uwanja wa harakati. Narudia kutia mkazo, mpenzi mwanaharakati, kwa maana mpenzi mwenye nia njema ya kupeleka mbele jitihada za mwanadamu kufikia mafanikio katika misingi ya sheria. Karibu katika uwanja wa harakati, karibu katika kipindi cha kujadili kwa pamoja namna gani iliyo bora ya kufanya jitihada ya mabadiliko ya mwanadamu kutoka hatua duni kwenda hatua iliyo bora zaidi. Ndiyo makusudio ya uwanja wa harakati. Katika fursa hii tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya leo, uwanja wa harakati umekuandalia kitu kimoja muhimu sana katika harakati, nayo ni mabadiliko na kanuni zake. Mabadiliko na kanuni zake, haya ndiyo yatakuwa mazungumzo yetu leo katika uwanja wa harakati. Na nilisisitiza kwamba tukiutaja uwanja wa harakati katika anwani ya Uislamu, maana yake tunakusudia jitihada za kuupeleka mbele Uislamu hatua baada ya hatua chini ya misingi ya sheria kwa mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini sote tunafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wa ulimwengu na vilivyomo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake ameumba ulimwengu akauwekea na kanuni kuu za msingi zinazotawala mwenendo mzima wa ulimwengu. Kanuni hizo yeyote atakayezifuata kanuni hizo zitampa matokeo ya kile alichokifanya, na kila atakayepuuza kanuni pia zitampa matokeo. Matokeo mazuri hayategemei mtendaji wa jambo hilo alimwamini Mungu kiasi gani au hakumwamini Mungu kiasi gani. Matokeo mazuri yanategemea ulizingatia kanuni kwa kiasi gani, na matokeo mabaya ulipuuza kanuni kwa kiasi gani. Haya ni mambo ya msingi ya kuzingatia. Mabadiliko kwa viumbe yako ya namna mbili kubwa. Mabadiliko ya viumbe na ulimwengu kwa jumla, yako mabadiliko yaliyo katika sura mbili kubwa. Eneo la kwanza au aina ya kwanza mabadiliko ni mabadiliko ya kikanuni, mabadiliko ya kimaumbile. Hili ni eneo la kwanza la mabadiliko. Na eneo la pili la mabadiliko au aina ya pili ya mabadiliko ni mabadiliko ya kimazingira. Mabadiliko yote haya ni mabadiliko muhimu sana. Ilivyo mabadiliko ya kikanuni au mabadiliko ya kimaumbile, haya hayategemei sana jitihada yako, hayategemei sana maamuzi yako, na pengine tuondoe neno sana, hayategemei jitihada zako wala hayategemei matashi yako. Haya ni kanuni ya mabadiliko. Ukishakuwa kiumbe, basi lazima utapitia mabadiliko haya. Hayana khiari kwa kila mmoja, si mwanadamu wala si mnyama wala si mazingira. Hakuna khiari katika kuamua kuziwia mabadiliko au kuleta mabadiliko. Haya ni mabadiliko ya kikanuni, mabadiliko ya kimaumbile yapo tu na yatamkuta kila mmoja wetu. Isipokuwa mabadiliko haya, pamoja na kuwa hayana khiari, hayapangwi, hayaamuliwi, Lakini mabadiliko haya yanazingatiwa na wale wenye akili timamu. Mabadiliko haya hayana khiari, hayana maamuzi, hayapangwi na mtu, lakini yanazingatiwa kadiri yanapotokea. Mabadiliko hayo yanazingatiwa, na hasa kwa wale wenye akili timamu. Naamini tunafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia wanadamu na viumbe wengine hupatikana katika njia mbalimbali. Kwa mfano, tunayo njia kuu ya kuzaliwa katika hatua hii ya mwisho. Nasema hatua ya kuu ya mwisho kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia kwamba mwanadamu kapitia kwenye mabadiliko mbalimbali kabla ya kufikia hatua ya kufika duniani kwa njia ya kuzaliwa. Katika Surat Ar-Rum Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqakum min turab, katika alama za kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqakum min turab, ni kukuumbeni ninyi wanadamu kwa kutumia udongo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza kwa kuwaumba wanadamu kwa kutumia udongo. Thumma idha antum basharun tantashirun, kisha ikawa ni watu mliojaa mmeenea kila mahali mpo, lakini asili yake amekuumbeni kwa udongo. Na kama vile anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mabadiliko mengine ya namna ya kumuumba mwanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema khalaqakum min nafsin wahida, alhamdulillahi alladhi khalaqakum min nafsin wahida, amekuumbeni kutoka katika nafsi moja. Kwa maana yupo aliyeumbwa kwa udongo, aliyefata akaumbwa kupitia kiini hai kutoka huyo aliyokuwepo. Khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Khalaqakum min turab wa khalaqa minha min nafsin wahida wa khalaqa minha, akaumba kutoka kwa mtu huyo mmoja au nafsi hiyo moja, zaujaha, akamuumba mkewe kwa kutumia kiini hai. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, akaeneza Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa wawili hao wanaume wengi na wanadamu wengi katika mtindo wa kuzaana. Haya ni mabadiliko yaliyompitia mwanadamu katika hatua zake za kuumbwa kutoka kwenye udongo kupitia kiini hai mpaka kupitia mbegu ya uzazi kama ambavyo leo imekuwa ikifanyika. Haya ni mabadiliko ya kikanuni, yapo, hayapangwi na mwanadamu wala hayamshirikishi mwanadamu kufanya jitihada katika jambo hilo. Hii ni makadiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo huwezi kupanga kuzaliwa wapi, wala huwezi kupanga kuzaliwa na nani, wala huwezi kupanga kuwa kabila gani, wala huwezi kupanga kuwa taifa gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake anasema inna khalaqnakum min zakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni nyote, inna khalaqnakum min zakari wa untha, hakika katika hii hatua ya mwisho tumekuumbeni ninyi kutoka kwa mwanaume mmoja na kwa mwanamke mmoja. Waja'alnakum, na tukakufanyeni kwa mapenzi yetu na kwa maamuzi yetu, sio kwa jitihada zenu wala sio kwa mipango yenu. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawafanya kuwa ni mataifa na makabila mbalimbali. Kwa hivyo usijione we ni taifa fulani ukafikiri ni hodari sana, wala usijione we ni taifa fulani ukajiona ni dhaifu sana, wala usijione we kuwa ni kabila fulani ukajiona ni bora sana, wala usijione we ni kabila fulani ukaona ni duni sana. Huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nimefanya hivyo si kwa kuchagua watu bora wakae wapi, waishi continent gani, wawe na rangi gani. Litaarafu, nimefanya hivyo ili kwenu iwe rahisi kutambuana. Lakini inna akramakum, hakika mbora kati yenu nyote nyie mlio katika mataifa tofauti, Mlio katika rangi tofauti, mlio katika makabila tofauti, mlio katika hali tofauti za kielimu, za kiutajiri. Inna akramakum, hakika mbora kwenu, atqakum, ni yule anayemridhisha Mwenyezi Mungu zaidi kuliko mwingine, ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi kuliko mwingine. Huyu ndiyo mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawi bora mtu kwa sababu ya rangi yake, hawi bora mtu kwa sababu ya taifa lake, hawi bora mtu kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo, hawi bora mtu kwa sababu ya utaifa au utajiri au maskini au utaalamu au. Haya yote ni makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama anavyotuambia Imam Shafi'i, fala tukathir hammak ma qudri yakun, hebu punguza pupa ya kufikiri na kubuni mambo mbalimbali. Punguza hima yako ya kufikiri mambo na kuamua mambo. Ma qudri yakun, lililopangwa na Mwenyezi Mungu litakuwa. Faarihi nafsaka min laalla wala, ipumzishe nafsi yako na kubahatisha. Ningefanya hivi, ningekuwa hivi, ningekuwa huku, ningekuwa Ulaya, ningezaliwa huku. Hapana, ma qudri yakun, lililopangwa na Mwenyezi Mungu ndilo linalokuwa. Hivyo ulivyo, hapo ulipo, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaweza kuwa bora kuliko kuwa taifa lolote au mahali popote au mtu wa aina yoyote. Haya ni mambo muhimu sana ya kuzingatia, na kama vile mshairi anavyosema, kun ibna man shi'ta waqtasib adaba yughnika mahmudhuhu ani nasab, kuwa mtoto wa mtu unayemtaka katika dunia hii. Jitahidi, amua kuwa mtoto wa mtu yote, kuwa mtoto wa rais, kuwa mtoto wa nani, kuwa mtoto wa nani, kuwa mtoto wa nani, lakini waktasibu adaba, jitahidi kuchunga nidhamu yako, kuwa na adabu nzuri. Yughnika mahmudhuhu ani nasab, sifa hiyo inakutosha sana kuwa ni ya maana na ya muhimu kuliko kutoka katika nasaba ya mtu yoyote. Ukitoka katika nasaba ya mtu yoyote mkubwa na mkuu na maarufu, kisha adabu na tabia zako zikawa mbaya, we utakuwa mtu hovyo usiye na thamani mbele ya mtu yoyote. Kun ibna man shi'ta waktasib adaba, kuwa mtoto wa mnaye umtaka, sio na taabu. Waktasib adaba, jitahidi kuchunga adabu yako na nidhamu yako. Yughnika mahmuduhu anin nasabi, inakutosha sana sifa hiyo kuliko kuwa mtoto wa mtu yoyote. Katika mabadiliko haya ya kikanuni, yako maeneo mengi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia kwamba yako mabadiliko ya kikanuni ambayo haya hayana khiari. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Hii ni sura ya 95 aya ya 4 na ya 5. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililo bora, lililo zuri, limesimama imara sawa sawa, lakini kwa kadiri anavyoishi anavyokwenda, thumma radadnahu asfala safilin, hufikia mahali akarudi nyuma, akawa mkongwe, akawa hajiwezi, akawa dhaifu kuliko udhaifu. Kwa maana udhaifu wa kwanza wa mwanadamu baada ya kuzaliwa unaanza kwa kuwa mtoto kichanga kabisa, ambapo hajiwezi kwa chochote, anachoweza kutoa taarifa tu, na taarifa zisizoeleweka. Akiwa ana njaa analia, akiwa ana kiu analia, akiwa ana joto kali analia, akiwa anaumwa analia. Ndio njia anayotoa taarifa yake. Aliye karibu yake ndio aliyo na kazi ya kutafsiri kilio kile na kuhisi mtoto huyo nini anachokihitaji. Lakini mtoto huyo anaweza akakua, akakaa, akatambaa, akatembea, mwisho wake akakimbia, akawa mtu ambaye alikuwa wanaotegemea watu, akawa anajitegemea mwenyewe kwa kujipangia mambo yake. Huja akaenda mpaka akakomaa, akazeeka, akawa mkongwe. Ikafikia sasa amerudi kuwa dhaifu kuliko alivyokuwa mchanga, kwa sababu alipokuwa mchanga angalau alikuwa anaweza kulia kama sehemu ya kutoa taarifa juu ya jambo lililomsibu, ingawa hawezi kubainisha nini anachokihitaji, lakini katoa taarifa kwa kulia. Unafikia kuwa mkongwe, hata kutoa taarifa japo ya kulia pia hutaweza. Unataka kutoa sauti haitoki, unataka kumwambia mtu huwezi, mdomo wako uko wazi, wako wako mwenyewe, unataka kufunga pia huwezi.
Nzi wanaingia mdomoni na kufunga mdomo wake pia unakuwa huwezi. Umekaa katika jua kali limekuchosha, hata kuondoka katika jua huwezi. Maana yake umekuwa dhaifu kuliko ulivyokuwa dhaifu zamani. Haya ni mabadiliko ya kikanuni, yapo tu kwa mwanadamu, hayana utashi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaongeza baada ya kusema inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na kutenda matendo mema, basi mabadiliko hayo kwao yanaweza yakawajia yakiwa na nafuu. Hayawezi kukosekana, yapo, lakini yanaweza kuja yakiwa na nafuu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anathibitisha hilo kwa kusema inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma nutfa, hakika mmoja wenu hukusanywa katika tumbo la mama yake siku 40 likiwa tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha linakuwa ni tone la damu katika mfano wa siku 40. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha linakuwa pande la nyama katika siku 40. Fayursalu ilayhi almalaku, na hutuma malaika kwake baada ya 40 ya tatu. 40 ya tatu kwa miezi ya siku 30, hiyo ni sawasawa na miezi 4. Ukimsikiliza mwanamke aliye na ujauzito katika kipindi cha miezi 4 atakwambia nasikia kichezo tumboni. Kumbe wakati huo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuma malaika kwa ajili ya kupuluzia roho kwa kiumbe kilichopo katika tumbo lake. Haya ni mabadiliko, hayapangwi na huyo mtoto aliyomo tumboni, wala hayapangwi na huyu mama aliyebeba ujauzito, wala hayapangwi na mwanamume aliyetia mbegu hiyo. Haya ni mabadiliko ya kikanuni, yapo, yanatokea na yataendelea kuwepo, hakuna khiari nayo, isipokuwa yanazingatiwa. Yanazingatiwa kwa maana mama anatakiwa ajue kuwa kabeba ujauzito, kwa hivyo azingatie kwamba anao ujauzito. Akizingatia kwamba anao ujauzito, ajue ana wajibu wa kuanza zoezi la malezi la kiumbe alichonacho. Ataanza zoezi hilo toka siku mbegu ilipoingia katika tumbo lake. Anaanza ulezi kwa kuwa makini wa chakula anachokula, kazi anazofanya, mambo anayoendelea nayo, akizingatia kwamba ana ujauzito. Nafikiri wenye taaluma ya utabibu wanajua kuna dawa ambazo mwanadamu hata kama anaumwa kitu fulani, kama ni mwanamke ataulizwa huna ujauzito, maana yake dawa hii ukiitumia itaharibu ujauzito wako. Hayo ni mazingatio, kwa maana huwezi kuziwia mabadiliko hayo, huwezi kuyapanga wala huwezi kuyacontrol, isipokuwa yanazingatiwa mabadiliko ya kimazingira. Pamoja na kuwa hatuna khiari nayo, hatuwezi kuyapanga wala hatuyaamui, lakini tunayazingatia. Kama vile mwanadamu anapokuwa alikuwa na nywele nyeusi nzuri zinavutia, mara zikaanza kugeuka kuwa nyeupe, hawezi kuziwia. Hata kama atapaka nini, atapaka hina, atapaka, hawezi kuziwia mabadiliko hayo, yapo tu, lakini anatakiwa kuyazingatia, ajue kwamba la, mimi kwa kutoka katika steji hii kuwa hapa, bila shaka sasa nimekuwa mtu wa namna fulani, bila shaka nimekuwa mtu wa namna fulani. Kwa hivyo aweze kujirekebisha, aweze kujikagua, anastahiki kufanya nini katika kipindi hicho akiwa katika hali hii. Kama alipokuwa mtoto wa miezi 5, miezi 6, mwaka mmoja, alikuwa anaweza kutembea na chupi peke yake barabarani na hakuna atakayemshangaa. Basi asije akafikia sasa paka anaota mvi anatembea na chupi barabarani. Lazima azingatie mabadiliko yaliyonikuta sasa yanahitaji niwe mtu wa namna gani. Haya ni mabadiliko ya kikanuni, hayaamuliwi bali yanazingatiwa. Alhamdulillah, subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani pia kwamba anathibitisha kwamba mabadiliko haya ya kikanuni, mabadiliko haya ya kimaumbile lazima yatamtokea mwanadamu na lazima ayazingatie, kama Qur'an inavyosema. Ukiangalia sura ya 36 aya 68, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman nu'ammirhu nunaqishu fil khalq. Waman nu'ammirhu, yule tunayempa umri mrefu, kazaliwa kisha tukampa umri mrefu wa kutosha mpaka akawa mkongwe, nunaqishu fil khalqi, tunampunguzia sifa za maumbile alionayo. Alikuwa anaweza kukimbia, hawezi tena. Alikuwa anaweza kubeba vitu vizito, hawezi tena.
Alikuwa anaweza kufikiri na akasimama kwenye mkutano masaa 5 6 anahutubia, hawezi tena. Waman nuammirhu nunakishu fil khalqi, tunayempa umri mrefu na mkubwa, basi tunampunguzia sifa katika maumbile yake. Haya mambo huwezi kuziwia, hayana dawa, hayana tiba mbadala, hayana tiba za kawaida wala tiba za suna kubadilisha jambo hilo. Na pengine hata mwanadamu kuzaliwa na mwisho wake kufikia hatua ya kifo, haya ni mabadiliko ya stage ya kimaisha katika uhai. Unatoka hatua hii unakwenda katika hatua hii, na kifo maana yake ni mabadiliko kutoka uhai huu wa kidunia kuingia katika uhai barzakhia, alhayatu barzakhia. Sio kufa kwa maana ya kupoteza uhai na kutoweka, hapana. Kinachotoweka ni ile umbile ambalo tunaliona kwa macho yetu, kwa sababu mwanadamu ni nafsi kamili aliyonayo. Mwanadamu sio mkono, mwanadamu si mguu, mwanadamu si chochote unachokiona. Ikitokea tumeona mkono wa mtu barabarani, tutasema huu ni mkono wa fulani. Hatuwezi kusema huyu ndiye fulani, tutasema huu ni mkono wa fulani. Na hata tukikuta kichwa cha mtu barabarani ikawa tunamfahamu, hatuwezi kusema huyu ni fulani, tutasema kichwa cha fulani. Na sio kichwa peke yake, tukute mwili mzima wa mtu aliyefariki, hatuwezi kusema tumemkuta fulani, tutasema tumekuta mwili wa fulani. Maana yake mwenyewe yupo. Hii ni chombo kinachobeba uonekano mbele yetu, lakini mwenyewe yupo. Kwa hivyo kufa ni kutenganishwa nafsi na hili bodi ambalo tumekuwa tukiliona, na nafsi hiyo inakwenda kuanza hayatu barzakhia, linaanza kuwa mabadiliko mengine ya staili ya maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapanga na yakadiria, na mwishoni tarudishwa katika hesabu za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kuendelea na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapanga kwetu. Kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman nu'ammirhu nunaqishu fil khalqi, na tunayempa umri mrefu basi tunampunguzia wasifu wa maumbile yake. Anakuwa na mambo mbalimbali, anatamani kutema mate, anatema kwa nguvu zote, yanaangukia kifuani. Amesikia haja ya kujisaidia, nguvu ya kutoka hapo alipo aingie chooni inashindikana. Sio kwamba hajui kwamba ana haja, anajua na anahitaji kujisaidia na anajua choo kile pale, na anaamua sasa, ngoja niende chooni. Lakini safari ya uwezo wa mwili wake wa kumbeba kwa miguu yake kumfikisha chooni inachukua muda mrefu, mpaka valvu zinavyozuia haja yake zinashindwa kuhimili, haja zinamtoka naye hajafika chooni. Hapendi jambo hilo, lakini maumbile sasa yamepungua uwezo wake wa kawaida. Haya hayana khiari, hali hii haiamuliwi, hali hii haipangwi, lakini hali hii inazingatiwa. Hili ni jambo la msingi, kama alivyosema mshairi, ya laita shababa yaudu yauma fa ukhbiruhu bima faala almashibu, ya laita shababa yaudu yauma. Alifika mahali amekuwa mtu mzima, akawa anataka kufanya mambo au akawa anayafikiri mambo aliyokuwa akiyafanya akiwa kijana, na sasa hayawezi tena. Akiangalia mikono ndio ile ile aliyonayo, kichwa ndiyo kile kile alichonacho, na yeye ndiye yule aliyokuwepo miaka 55, miaka 60 iliyopita. Amefikia mahali ambapo kila alikuwa anaweza kukifanya hawezi kukifanya tena, kiasi cha kufikiri na kusema ya laita shababa yaudu yauma, na utamani ujana ungerudi siku moja. Fa ukhbiruhu bima faala almashibu, ili niufahamishe vizuri mambo yanayofanywa na uzee leo. Haya ni mabadiliko, hayana khiari wala hayapangwi na mwanadamu, lakini mabadiliko haya yanazingatiwa. Haya yanazingatiwa kama anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faidika na mambo manne kabla ya mambo manne. Faidika na mambo manne kabla ya mambo manne, kwa sababu mambo manne hayo unayo, lakini mambo manne hayo yatatokea, huwezi kuyazuia, yapo, lakini faidika nayo. Tumia vizuri muda huo, tumia uhai wako kabla ya kifo chako, tumia afya yako njema kabla ya kuwa mkongwe mbovu, huwezi kufanya hivyo.
Tumia wakati una nafasi vizuri kabla utakapokuwa huna nafasi ya kufanya jambo hilo. Haya ni mambo ya msingi sana aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatufundisha dhana ya mabadiliko, namna inavyokuja, namna inavyomjia mwanadamu bila ya khiari, na hawezi kuziwia mabadiliko hayo. Mabadiliko hayo lazima yatokee na kila mmoja yatamkuta, hayapangwi wala hayaamuliwi, lakini nasisitiza kusema yanazingatiwa. Yanazingatiwa kwa sababu yapo na kila mtu anajua. Kwa hivyo ajue mabadiliko hayo yatamtokea, lakini awe na matayarisho mazuri ya kukabiliana na kila badiliko linapojitokeza kwake. Hata hatua ya mabadiliko ya kulinda heshima yake na hadhi yake, lazima ajitofautishe. Sasa hivi nilikuwa na miaka 10, 12, nilikuwa mtu wa namna fulani. Nilifikia umri wa miaka 20, nikawa mtu wa fulani. Nilikuwa sina mke, sasa nimeoa, nimekuwa mtu wa namna fulani. Nilioa sikuwa na mtoto, sasa nimepata mtoto, nimekuwa mtu wa namna fulani. Si nimepata mtoto, amekuwa, nimepata na yeye kapata mtoto, nimekuwa na mjukuu, nimekuwa mtu wa namna fulani. Sasa usiishi katika staili ile uliyokuwa nayo ukiwa na miaka 7, ukaishi kwa staili ile hiyo ambayo sasa una wajukuu. Maana yake utakuwa umeshindwa kuyazingatia mabadiliko yanayokupitia. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa umri mrefu, lakini pia kakupa na vitu kadhaa, vitu ambavyo vimesaidia kukuonyesha mabadiliko yako ya kimazingira, mabadiliko yako ya kikanuni yanavyokutokea, mabadiliko ya kimaumbile yakitokea. Tangu ulikuwa wewe unaitwa mtoto mpaka umefikia unaitwa babu. Hayo ni mabadiliko, huwezi kuyazuia, lakini una wajibu wa kuyazingatia. Hii ni eneo kubwa la kwanza ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelipanga na lilipaswa lizingatiwe na kila mmoja wetu ili kuhakikisha anakwenda sambamba na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekipanga kwa wanadamu. Na hili ndio mtu mwenye akili timamu anakuwa hivyo. Mtu mwenye akili timamu hujifikiri kama anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-kayis, mtu mwenye akili sawa sawa, man dana nafsahu, ni yule mwenye kuikagua nafsi yake, ni mwenye kuihesabu nafsi yake. Kuikagua nafsi yako namna gani? Maana yake unayaangalia mabadiliko yanayojitokeza kwako ambayo huna khiari nayo, unayazingatia mabadiliko hayo na kuyapa hadhi na nafasi yake, na wewe kuyalinda mabadiliko hayo katika namna ambayo yasikuondolee hadhi yako na nafasi yako kuwa bora katika msingi wa kanuni ya mabadiliko mahali yalipokufikisha. Alkaisu, huyu ndio mtu mwenye akili timamu. Ulipokuwa unaitwa mtoto, zingatia mimi ni mtoto. Kwa hivyo, kwa kuwa ni mtoto, bila shaka wapo watu wazima mbele yako. Inawezekana yuko baba yako, inawezekana yuko mama yako, inawezekana yupo kaka yako. Zingatia mabadiliko hayo. Sio hiari yako kuwa mdogo, wala si hiari yako kuwa mzazi au mtoto wa wazazi hao, lakini zingatia kwamba hao ndio wazazi wako, hao ndio wakubwa zako, wape heshima na hadhi yako. Sawa sawa, kama anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman liyarhamu saghirana wa ya'rifu haqqi kabirana falaysa minna. Man lam yarhamu saghirana, asiyejua kuzingatia haki za walio wadogo kwetu. Wewe ni mtu mzima, wewe ni mkubwa, usipozingatia haki ya walio wadogo kwako, sawa ni wanao, sawa ni wadogo zako, sawa ni majirani zako, sawa ni watu tu wapita njia, lakini wewe umekuwa mkubwa, wao wamekuwa wadogo. Usipozingatia na kuwapa haki yao, Mtume Muhammad anasema hawezi kuwa na wewe. Maana yake huwezi kuwa na thamani ya mwanadamu anayemzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayarifu haki kabirana, na mtu akajua haki za wakubwa kwetu, wakubwa kwetu kwa ngazi yoyote, wakubwa kwako kwa umri, wakubwa kwako kwa kuzaa, maana yake hao ndio wazazi wako, basi wazingatie. Na inawezekana wamefikia hatua ambao sasa Mungu amewapunguzia uwezo wao wa kimaumbile. We badala ya kuwahurumia na kuwasamehe hapo, ukawaona kwako kuwa ni kero, ukasahau hao unaoishi nao leo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mabadiliko ya kimazingira amewafikisha katika hatua ya kupungua uwezo wao wa kimaumbile, na katika kipindi hicho wewe ndio katika pick up yako ya uwezo wako kwa maumbile, ukasahau kwamba hao ndio waliokulea wewe, Wakati ambapo uwezo wako wa kimaumbile ulikuwa dhaifu katika uchanga na utoto wako, ukawaona wao siku hizo ni kero, ni tatizo, wanakusumbua, itakuwa umeshindwa kuzingatia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman lam yarhamu saghirana wa ya'rifu haqqi kabirana falaysa minna, ambaye hakuwahurumia wadogo kwetu akajua na haki za wakubwa kwetu, huyu hawezi kuwa na sisi. Haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakutaka uwe makini katika kuyazingatia mabadiliko ya kikanuni, mabadiliko ya kimaumbile yanayowatokea binadamu, yanayowatokea viumbe wengine, yanayotokea kwenye mazingira. Mabadiliko haya ya kikanuni hayawahusu wanadamu peke yake, kama nilivyosema, yanahusu ulimwengu na vilivyomo. Leo hii tuna tatizo kubwa la mabadiliko, wanasema ya tabia nchi. Kama Qur'ani inavyosema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, umedhihiri na umeenea ubaya bara na baharini, uharibifu umeenea bara na baharini. Unatokana na nini? Bima kasabat aidi nnas, ni kwa yale yanayofanywa na watu. Watu hawakusudii kuharibu mazingira. Watu wanakata miti kwa kutafuta nishati ya kuni kwa ajili ya kupikia, lakini matokeo ya jambo wanalolifanya wanajikuta wanakaribisha jangwa, kwa sababu mvua hutegemea sana misitu kwa sababu ya uvutaji wa unyevu wa maji. Sasa wewe unapokata miti, nia yako sio kuleta jangwa, nia yako ni kupata nishati ya kuni, lakini matokeo ya kazi unayofanya inakuja jangwa. Likija jangwa linafukuza na kuweka mbali uwezekano wa kuja mvua. Kuweka mbali uwezekano wa kuja mvua, unaanza kupata tatizo la kuipata hiyo miti kwa sababu ya nishati yako ya kuni. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas, umedhihiri ubaya bara na baharini kwa sababu ya mambo yanayofanywa na wanadamu. Wakati fulani nia yao sio kufanya uharibifu, nia yao kutafuta nishati au kutafuta malighafi au kutafuta maslahi mbalimbali wanayohitaji katika maisha yao, lakini katika kufanya hivyo wanajikuta kuna uharibifu wa kimazingira unaotokea. Uharibifu wa kimazingira, anga nalo kama tunavyosema, maendeleo ya viwanda ndiyo maendeleo ya mwanadamu katika kujirahisishia maisha yake. Tulikuwa tukitaka kufanya mawasiliano kati ya kijiji na kijiji, lazima apatikane atakayetoka huku kwenda huko kwa ajili ya kupeleka barua. Lakini teknolojia ya mawasiliano imekuwa kubwa kiasi kwamba sio kijiji kwa kijiji, hata bara na bara, hata kontinenti na kontinento, hatuna sababu ya kumtafuta mtu lazima aende ndiyo ufikishe habari. Leo zipo simu, unaweza kuwasiliana na mtu yeyote mahali popote duniani, sio tu kwa kukusikia sauti yako, hata kwa kukuona kabisa. Wakati ule ule unapojisemea wenyewe mubashara, wewe unasema na yeye anakusikia na wewe unamuona, kama vile mko pamoja. Haya ni maendeleo ya teknolojia. Lakini maendeleo haya ya teknolojia katika kuyafikia viwanda hivi vinavyozalisha mali ghafi za namna au zinazozalisha bidhaa za namna hii na zinginezo na mfano huo, hufikia mambo haya yakawa yanaharibu anga tunalolitumia. Anga linapobadilika kwa sababu ya namna ya kuchezewa, nia yetu sio kuharibu anga. Sisi tulikuwa tunafanya jambo jingine, anga limeathirika kwa jambo tunalolifanya, yakatokea mabadiliko ya tabia nchi. Leo dunia inakaa inasema watu wenye viwanda lazima wakae kuona uwezekano wa kuharibu tabaka la hali ya hewa duniani, linasababia mabadiliko ya tabia nchi, hali ya joto inakuwa kubwa sana, hali ya baridi inakuwa kubwa sana, mvua zinatoweka, misimu ya nyakati tofauti haipatikani kwa wakati. Haya ni mabadiliko ambayo huna hiari nayo, yanatokea tu, isipokuwa mabadiliko haya yanazingatiwa, na yakizingatiwa yanapewa haki na ukweli wake. Kwa hivyo alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuliangalia hivyo. Mwanaharakati, nimeona nikupe mada hiyo kuangalia kwa msingi sasa misingi ya mabadiliko, lakini kubwa zaidi nataka kuangalia mabadiliko tumeyataja aina mbili, ya mabadiliko ya kikanuni Au mabadiliko ya kimaumbile, lakini yako mabadiliko ya kimazingira na mazingira, na haya yanatawala sana maisha yetu ya kila siku. Baada ya kuangalia kwa uchache eneo moja katika mabadiliko ya kikanuni na mabadiliko ya kimaumbile, inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe tena katika kipindi chetu kingine cha Uwanja wa Harakati, tuangalie jitihada za kumpeleka mbele mwanadamu katika misingi ya kanuni na sheria kwa kuangalia mabadiliko ya mazingira, mchango wake na nafasi yako katika eneo hilo. Niseme kama alivyosema Mtume Muhammad, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.